You see this uncle here, he lost his life doing what he loved most. His name is Dingo na alikuwa anatokea South Africa. Na by the time he was losing his life, he was 44 years old. Now, Dingo was a snake handler, and snake handler ni wale wasee ako na park yake ya snakes na reptiles. Anakuja anafunza watu 1 2 3 kuhusu nyoka, and then maybe they pay him, he goes in on his business, unaelewa? Now, Dingo has one problem, ako na allergy. You see, a snake handler amekaa na nyoka maybe for long, ni msee on a daily basis ana interact na nyoka. And so you know, unajua fundi wa kiatu pia akiinteract na kushona viatu mara moja mbili hujidunga. Pia the same with snakes. So Dingo was bitten mara moja mbili tatu, na this means that alikuwa amesha develop kinaitwa snake venom allergy. Now, kwenye wajui allergy ni nini? Unasema tu, unasema mtu anasema huo niko na allergy ya nyama nini. Now, when your body realizes there's something foreign kwa mwili yangu, inatoa some hormones. Some allergies not that severe, but now if not well treated, ama saa zingine it can develop to a life-threatening thing called anaphylactic shock. Unaelewa? So Dingo kawaida yake, kazi yake, anaamka asubuhi, anatayarisha nyoka zake, anatafuta wageni wake, anawafunza story ya nyoka, anaanza anamaliza. Now there are some snakes that we don't joke with. For example, the mamba family, the black mamba, ikikuuma you have 45 minutes to live without antivenom, you understand? Na kama uko place yenye iko not very developed, health care yani iko chini kama Kenya, 100% utadedi, right? Now, Dingo obviously ako South Africa, at least medically wame advance, but remember ako still na venom allergy, right? Now, venom ya nyoka hufanya kazi namna gani? One, kuna venom ambayo ni hemotoxic. Hii inamaanisha nyoka akikuuma anaharibu the clotting factors za damu ya mwili yako. So what happens ni utaanza kubleed vibaya, na this means unaweza poteza mpaka maisha yako because of organ failure. Number two, kuna nyoka akikuuma unapata inaitwa neurotoxic. Hii ana target the nerves. Akikuuma hizo nerves impulses zinakuwa ziko mbovu. So number one, paralysis inaingia, hawezi ka move nini. Number two, unapata respiratory distress, kupumua inakuwa shida, right? Number three, kuna nyoka akikuuma anakupatia kitu inaitwa cytotoxic venom. Hiyo ni ile akikuuma kama amekuuma mkono, now the cells in the bitten area zinaanza kudecay ama zinaanza kunecrotize, zinaanza kuoza, unaelewa? Now this means that part dies. Ndio unaona watu wengi wakiumwa nyoka, wengine wanakuwa amputated juu ya cytotoxic venom. Now Dingo has a problem. Inamaanisha akiumwa na nyoka, kuna hiyo part nimekueleza ya cytotoxic, hemotoxic na neurotoxic based on nyoka gani imekuuma. Lakini number 2 pia ako na allergy.